Kuna mambo mengi sana tunajionea kupitia ukurasa wa Uncle Shamte pamoja na Mama Diamond Platnumz. Hata kama hayo mambo ni ya siri, lakini tunapata nafasi kuyaona kupitia ukurasa zao za Instagram, kwa sababu mara kwa mara huwa wanapenda kuposti short clip kupitia Insta story, na sisi wa Tanzania tunapata kujionea mambo ambayo huenda kuna baadhi ya watu walipanga kuwa ya siri, lakini sasa hivi tunazidi kujionea mambo mengi sana. Kwa mara ya kwanza ilionekana kama ni utani kuhusiana na ishu nzima ya Shilole, Uchebe pamoja na Esma Platnumz. Ilisemekana kama Esma Platnumz ameanza mahusiano na aliyekuwa mpenzi wa Shilole anayefahamika kwa jina la Uchebe, na hii yote ilianza kuonekana baada ya Uchebe kuanza kushinda sana dukani kwa Esma Platnumz kuanzia mwezi wa Ramadhani, na watu wengi wakawa wanajiuliza kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Uchebe pamoja na familia nzima ya Diamond Platnumz. Mwanzoni walihisi kwamba huenda Uchebe ni family friend kwa sababu walishinda sana pale dukani kwa Esma Platnumz maeneo ya Sinza, na watu wakaanza kujiuliza kuna nini haswa kinaendelea kati ya Uchebe pamoja na Esma Platnumz. Lakini ukaribu kati ya Uchebe pamoja na Uncle Shamte pia ukaanza kuleta maswali mbalimbali kupitia Instagram. Kama unakumbuka vizuri, mpenzi au mume aliyeachana na Esma ambaye anafahamika kwa jina la Msizwa alikuwa yupo karibu sana na Uncle Shamte. Hivyo basi ikaonekana kama Uncle Shamte ndio mshenga wa Msizwa, lakini baadaye Msizwa alipoachana tu na Esma Platnumz, Uncle Shamte pamoja na Msizwa hawaongozani tena, hawana ukaribu tena kama kipindi cha nyuma. Na sasa hivi tunaona ukaribu umekuwa mkubwa sana kati ya Uchebe pamoja na Uncle Shamte, na hii inazidi kutuashiria kabisa kwamba Uchebe na Esma Platnumz huenda wakawa wana mahusiano ya kimapenzi. Sasa watu wanajiuliza kwamba Shilole atajisikiaje baada ya kujua kwamba Uchebe amehamia kwenye familia ya Diamond Platnumz, na kama unajua vizuri kabisa kwamba Shilole na familia ya Diamond Platnumz wapo karibu sana, na mara kwa mara Shilole mara nyingine huwa anakwenda mpaka nyumbani kwa Diamond Platnumz kupeleka chakula, ishi kama hizo. Na kama nakumbuka vizuri kipindi kile ambacho Zari amekuja Tanzania, Shilole alienda mpaka nyumbani kwa Diamond Platnumz akawapelekea chakula kwa ajili ya dina, wakaenjoy kabisa. Leo hii Shilole akisikia kwamba mume wake wa zamani Uchebe ameanza mahusiano na Esma Platnumz, unahisi itakuwaje? Kwa namna moja au nyingine, kwanza kabisa kutakuwa kuna uadui kati ya Shilole pamoja na Esma Platnumz kwa namna moja au nyingine. Hicho ni kitu cha lazima kabisa, kutakuwa kuna ugomvi kati ya hao wawili kwa sababu wote watakuwa wameshare bwana, na hapo urafiki unakuwa sio kama zamani. Sasa kuna video moja ambayo imepostiwa leo kupitia ukurasa wa mama mzazi wa Diamond Platnumz, na hiyo video inamuonesha Esma Platnumz akiwa anajaribisha nguo. Kama unajua vizuri, Esma anaduka pale Sinza, basi anajaribisha nguo hapa na pale, na sehemu ile ambayo anajaribishia nguo na Uchebe ameonekana akimfuata mule mule ndani. Hii imeleta maswali mengi sana kwa sababu Uchebe kushinda sehemu kama zile mchana weekend kama hii inaonyesha ni kama ni sehemu ambayo mara kwa mara anashinda kwenye duka la Esma, na mbaya zaidi ameingia kwa ndani kidogo pale sehemu ambayo Esma anajaribishia nguo, anabadilisha, anavaa hii, anapigia picha, anajaribisha hii kwa ajili ya kuvutia wateja. Na hii video imeonekana kupitia ukurasa wa Instagram wa mama mzazi wa Diamond Platnumz, na baada tu ya hii video imeleta gumzo kubwa sana. Kwa nini Uchebe amekuwa ni mkoba au amekuwa karibu sana na familia ya Diamond Platnumz? Kumbe jibu watu wameanza kupata majibu mdogo mdogo kwamba huenda Uchebe ndiye mpenzi mpya wa Esma Platnumz. Lakini maswali ni kama ifuatavyo kwamba je, Shilole atafanyaje baada ya kupata uhakika zaidi kwamba wawili hawa wanatoka kimahusiano? Lakini pia Uchebe na Esma Platnumz watadumu kwa sababu ndoa ya Esma ilikuwa ni mwaka jana tu, na sasa hivi Esma hana mume, na kama hakufunga ndoa mwaka jana, huyo mume alikuwa anaitwa Msizwa, na sasa hivi hajasikika tena baada tu ya kuachana na Esma Platnumz. Hivyo sasa hivi ndo hivyo tena, Uchebe amejiingiza katika ndoa, katika mahusiano na Shilole. Unahisi kutakuwa kuna samahani, Uchebe amejiingiza katika mahusiano na Esma Platnumz. Ni maswali mbalimbali ambayo watu wanajiuliza kama watadumu na watakaa muda mrefu au itakuwaje, kwa sababu Shilole na Uchebe walikaa muda mrefu sana, na Uchebe anaonekana ni mwanaume ambaye anajali sana, ni mwanaume ambaye hachagui kazi, ni mwanaume ambaye ana mapenzi ya dhati sana. Huenda kipindi kile Esma alikuwa anamkodolea kweli jicho Uchebe ambapo alipokuwa na Shilole. Sasa hivi Esma amepata dodo na Uchebe pia amepata dodo ambaye ni Esma Platnumz. Ameingia sehemu nzuri, nyumbani kwao wana pesa, umaarufu, kitu kama kila kitu kipo pale kwa Esma Platnumz. Huenda sasa hivi Uchebe akadumu sana na Esma Platnumz. Hizi ni story nyingi sana ambazo zinaendelea kupitia Instagram, lakini moja kwa moja kupitia Instagram ya Uchebe watu wanamsihi sana kwamba Uchebe asijihusishe na ile familia ya Diamond Platnumz kwa sababu hawawezi kudumu na Esma Platnumz hata siku moja. Hapo chini kuna nafasi yako wewe uweze kuandika komenti yako yoyote kuhusiana na ishu nzima ya Uchebe kujiingiza katika mahusiano na Esma Platnumz. Jina la Shilole limenikaa sana kwa sababu Uchebe linaendana sana na Shilole. Asante sana. Hapo chini ni kuombe uandike komenti yako. Mwishoni ni mshukuru kila mmoja alitoa nafasi yake na kutazama habari hii. Kwa habari mbalimbali ni kuombe sana uweze kusubscribe na kuminya alama kengele. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD. Nikushukuru na nikutakie mapumziko mema, mapumziko fresh kabisa, na ninatumaini sasa hivi Uchebe yupo ndani ya duka la Esma Platnumz anaenjoy kama kawaida. Kuna watu wanamuita amekuwa chawa, kuna maneno mengi sana ambayo Uchebe anapokea sasa hivi kutokana na ukaribu alionao kati yake yeye pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Nikushukuru na nikutakie Jumapili njema.